Okay, leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa upikaji na utengenezaji wa chipsi za mihogo kama hizi tumeziona, ni mzuri kabisa, tamu kabisa hizi. Na kuna chipsi hizi za viazi. Usika nasi mwanzo mpaka mwisho kwenye video hii. Kama utapenda usisahau kusubscribe video yetu. Asante. Okay, kwa mara nyingine tena, kwa majina naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Nikiwa nakwenda kutimiza msemo unaosema kwamba chukua vitu vya kawaida vipeleke kwenye hali isiyokuwa kawaida. Leo nakuletea vitu vya kawaida hivi hapa. Tunaenda kutengeneza chips za miogo au miogo ya kukaanga na mafuta. Miogo hii imekuwa ni fursa kubwa sana kwa vijana ambao wanauza, wanajipatia kipato kikubwa sana. Sasa kuna watu walikuwa hawajui jinsi gani wanafanya, jinsi gani vinatakiwa kuvikaanga ili uweze kupata faida na kupata pesa zaidi. Leo nimechukua miogo yangu ya sample hii hapa ambayo nakwenda kuipika ili uweze kuielewa jinsi gani wanavyopika. Tuna kitabu chetu Amka Kijana Ujasiriamali Unalipa, kinauzwa shilingi 6,000, unaweza ukakipata hicho. Kina masomo mbalimbali, yale masomo yetu mengine ya kemikali, sabuni za maji, sabuni za miche, shampoo, kila kitu. Pia tuna kitabu cha mapishi and bites, hicho kina masomo mbalimbali ya utengenezaji wa ubuyu wa vipande, ubuyu wa mbegu, bites, biskuti, vitu vingine mbalimbali unaweza kuvipata kama hicho kilichopo hapo kwenye screen. Pia tuna kitabu cha ice cream na juice. Hicho nacho kinauzwa shilingi 5,000. Zile milkshake, thermosi, viko vitu mbalimbali kuhusu juice. Haya, ukiacha hayo tunakwenda leo kutengeneza miogo ya kukaanga na pia kuna viazi hivi hapa, viazi vitamu vya kukaanga navyo. Kwa hiyo sasa tunaenda kuanza step ya kwanza. Step ya kwanza kabisa tuna miogo yetu kama hii hapa, rudisha kuwa mrefu, tunakatakata, tunaanza kumenya kwanza. Unaanza kumenya miogo yako. Step ya kwanza unaanza kumenya miogo yako. Hakikisha mikono yako inakuwa misafi, unaanza kumenya miogo yako. Utamenya miogo yako, utamenya vizuri. Ya tuweke humu maganda yetu. Unamenya miogo yako vizuri kabisa. Hizi ni fursa ndogo ndogo ambazo kijana unaweza kufanya. Usije ukasita kujua nafanya kitu gani. Kuna biashara zingine ndogo ambazo unazifanya kwa hali kubwa, yaani kwa ukubwa zaidi. Tunaenda kutimiza sera yetu ile inayosema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Wengi wamefanikiwa kupitia hizi biashara ndogo ndogo za shilingi 100, 200. Unamenya miogo yako vizuri kabisa. Mimi nimekata hii ni size ya shilingi 100, yani kipande ni shilingi 100. Naendelea kumenya, unaweka kwenye maji hivyo ili kuisafisha safisha. Utamenya miogo yako vizuri kabisa. Kwetu tunamalizia huu. Unamenya. Hii miogo inauzwa huko vijiji vya karibu, bei rahisi tu. Mtu unainunua, unakuja mjini au sehemu yenye mkusanyiko mkubwa wa watu, unatengeneza miogo yako, watu wananunua na unajipatia kipato. Tunafahamu miogo ina kazi nyingi, wengine wanatengeneza kama ugali. Ila hakikisha unaponunua miogo yako, hakikisha unanunua ile miogo ambayo ina sifa ya kuiva. Nadhani ukishafika sehemu husika unakutana na wazoefu wanakuambia miogo ambayo ina sifa ya kuiva inakuwaje. Unaona kama hii hapa. Hapa tayari miogo yetu tumeshamaliza. Hivi usivishangae ni viazi, kuna wengine ni vigeni. Hizi takataka unaweza kuzitupa. Ukishamaliza hivi miogo yako, unachokifanya Sasa ukishamaliza hivi hapa unaanza kuiosha vizuri. Ukishaiosha ukimaliza hivi unaianza kuipasua katikati. Unaipasua katikati. Umeona katikati hapa panakuwa na hii hapa ina nani fulani hivi hapa, kamba fulani hivi. Unaitoa hii vizuri. Ukishaiosha unaiweka kwenye sahani. Unatoa hii kamba vizuri. Kisha iosha hapa unaweka kwenye sahani. Kwa hiyo maana yake unaweka kwenye sahani kwa ajili tayari ya kwenda kuiweka kwenye mafuta. Pasua vizuri usije ukaharibu. Unaona? Kama umeona imeshaharibika tayari, kipande hicho kimeshaharibika. Kupasua vizuri unaiweka kwenye sahani. Hivi viazi mara nyingi watu wa kusini ndio vinapatikana sana, sijajua kwa mikoa mingine. Namenya vizuri. Hii kiazi inakuwa kimekaa muda mrefu, kwa hiyo inabidi ule nyama ya ndani kabisa. Unamenya kwa upana. Hakikisha viazi vyako unaponunua, nunua viazi ambavyo vimetoka muda sio mrefu shambani, sije kukakusumbua kwenye kumenya. Hii ni demo tu na kwenda kuonyesha demo jinsi gani tunamenya hivi na kwenda kuvikaanga. Utavikata kutokana na muda, tutaenda kuonyesha kabisa vimeshakatwa katwa. Nashukuru sana, endelea ili tuweze kuonyesha jinsi gani unakwenda kukaanga viazi vyako na mihogo yako, vipande ambavyo wewe unavihitaji. Unaweza kukata kwa ajili ya biashara. Unaona? Unaweza kukata kwa ajili ya biashara. Unafanya shilingi moja shilingi 100. Kwa hiyo utakata vyote hivi hapa, tutaenda kuonyesha kule jinsi ya kukaanga. Usisahau kusubscribe channel hii. Kwa majina naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Leo tupo kwenye mapishi. Kemikali tumeweka pembeni kidogo. Asante, asante. Wetu tayari hapa, mafuta yameshakuwa tayari haya hapo. Kwa hiyo unaanza kuweka miogo yako jikoni. Hivyo umeona inavyochemka, unapanga. Mimi muoga kidogo na moto, ndio maana huwa naweka kwa kutumia hii, mwingine anatumia mkono. Na sio lazima utumie jiko la gesi, unaweza kutumia jiko la kuni, la mkaa. Kaiweka vizuri. Kaiweka. Huu ndio ujasiriamali vijana wenzangu, au mama yangu, kaka yangu, baba yangu. Unaweza ukaanzisha mradi wa miogo hivi ukawa unachoma. Watu wengi huwa wanadharau biashara ndogo kwa kuamini hailipi. Ila mtu ambaye anauza miogo hii inapatikana kwenye mashule, anauza mtaani kwake, sehemu yenye mkusanyiko mkubwa wa watu, anajipatia pesa nzuri sana kwa siku, kwa sababu kwa siku ukiingiza hata 5,000 inatosha, ila kwenye miogo unapata faida kubwa kubwa zaidi. Nadhani utakuwa, ila watu wengi wanadharau sana kazi hizi. Mwanafunzi, umemaliza chuo kikuu, umekosa ajira, anzisha biashara ndogo ndogo ambazo na una mtaji, unaanzisha biashara ambazo hazitumii mtaji mkubwa na unapata mafanikio kama hizi. Sio lazima miogo ununue. Kwa wale wanaokaa, yani kuna mawilaya fulani, sio mjini kama Dar es Salaam, wengine wanakaa wilayani kama wapi, Tunduru, Masasi, Kaliua, sehemu kama hizo unaweza kalima tu mwenyewe shamba lako la miogo ile mitamu kalima, alafu unaanza ikishafanikisha unaanza wewe mwenyewe kuuza, unachimba shambani mwako, unauza au unachununua, yani unachukua ile miogo unawauzia wale wenzako. Wewe una kazi yako ni kulima tu. Zote hizi ni biashara na zote hizi fursa sisi vijana tunapeana. Kuna hivi viazi huko kusini ni viazi ambavyo vinatija sana, hasa hasa kwa msimu wa Ramadhani. Msimu wa Ramadhani viazi vinauzika sana, kwa sababu hivi viazi ndio wanatumia wengi kutengenezea futari kwa ajili ya futuri. Kwa hiyo sasa wewe mjasiriamali unaweza ukalima viazi hivi mwezi wa kwanza ukawahi mapema ukalima viazi hivi, alafu ukafika muda wa Ramadhani unauza kwa jumla. Unauza kwa jumla, unauzia wajasiriamali wadogo. Kwa hiyo tunajua kwamba mtaji wa viazi hivi kwenye kuvilima ni vidogo sana. Wewe unapata mbegu na eneo. Eneo lake hivi viazi havihitaji mbolea, ni unapanda tu basi wenyewe vinakuwa unalimia, unapata viazi vyako. Ikifika msimu unauza. Ni biashara ambazo hazitumii, hazifiki hata 100,000. Ila kwa ushauri, kwa uzoefu wangu, Ushauri kwamba ukitaka kulima jitahidi kulima pakubwa, usilime padogo, ili ukipata waseme umepata pakubwa, haujapata. Yani ukipata upate kweli, ili uweze kujikwamua zaidi. Hizi ni vitu vidogo watu wanavidharau, ila ni vitu ambavyo vinatija sana kwenye jamii, vina faida mno. Kwa hiyo mihogo yako unaigeuza vizuri ili iweze kuiva. Jitahidi kubalance moto. Unaona? Jitahidi kubalance moto na iacha iive kidogo. Kwa hiyo hapa kama una kitu cha kufunika hapa unafunika, ila kwa leo mimi hapa siwezi kufunika kwa sababu mihogo yangu iko michache mno. Hivi hapa tayari vimeshaiva, usiviache viungue. Na unapokuwa unavipika unakuwa unavigeuza baada ya dakika 5 au 4 hivi unavigeuza. Unaweka humu, unavichota vizuri. Fanya vizuri maana haya mafuta isije yakakuunguza. Umeona? Unavichota, unaacha vipoa humu, mafuta yanachujwa. Hivi hapa tunaona viazi vyetu viko vizuri kabisa. Kipande shilingi 100, fantastic. Unauza hivi hapa viazi, unapata na miogo yako namna hii, unatengeneza kachumbari pale, inawezekana kachumbari kijiko shilingi 100, kiazi chako, vitu kama hizi. Hizi ndio fursa ambazo wajasiriamali inatakiwa tuzikamatie. Usisahau kusubscribe, au kama unahitaji kitabu chetu cha utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za kemikali kipo Sunrise Ujasiriamali Unalipa, tunatumia kwa WhatsApp, ni soft copy ile. Pia kama unahitaji kitabu chetu cha Bites and Mapishi kipo pia. Kama unahitaji kitabu chetu cha juice, ice cream and milkshake, smoothie, zote vyote vitabu vipo. Fursa ni kwako tu mjasiriamali uweze kutengeneza bidhaa mbalimbali za kijasiriamali. Ni mimi mwalimu wako yule yule Young Entrepreneur Fasadi Mohamed Salanga, napatikana YouTube Sunrise TZ, napatikana Facebook Fasadi Salanga wa Sunrise. Nyuma ya kamera Yunus Mfaume, pamoja sana. Sunrise Ujasiriamali Unalipa.